Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Of course tumealikwa kwenye Yacht Party leo hii tarehe 15 mwezi wa 8 2025. LavaLava, CEO wa Bite Gang, ameachia EP yake mpya na kwenda kwa jina la Time. So leo tumespend time yetu ndani ya Yacht Party kusikiliza ngoma zote tano, lakini bonus kukiwa na ngoma moja inaitwa Wanangu. Hiyo ni bonus track ambayo ipo katika EP hiyo ya LavaLava. Furaha aliyokuwa nayo jinsi ambavyo watu wamepokea EP yake, ameona kutane na watu TikTokers na watu maarufu mbalimbali waje kuenjoy muziki mzuri. Hii ni project ya kwanza ya LavaLava akiwa kama independent artist akiwa ametoka kwenye label ya WCB. So now Love Bite anaendelea kusongesha muziki wa Bongo Flava, anazidi kupambana. So kuna mastaa mbalimbali ambao wamekuja hapa, star Bongo Movie, dada zetu hapo hapa, mwana official Muki. Hi Muki.
Hi, mambo.
You good?
I'm good.
Umependeza?
Asante.
Yaani mtu akikuona kama Mfilipino fulani hivi.
Mfilipino afu nakataa.
Unakuja afu unakataa. Okay, Muki, ni ngumu sana kumwona Muki kwenye party za wasanii wa Bongo Flava. Yaani sio mtu sana. Na nimekuwa surprised kuona leo LavaLava kakuchagua wewe. Nataka nifahamu una ukaribu gani na LavaLava Muki bana?
Mshikaji wangu.
Sana.
Yeah.
Okay. Yule Mnyakyusa sasa tumemtupilia wapi?
Mnyakyusa gani?
Salito.
Kuna msanii
Ah, yule mmetana mtu na mjomba wake.
Ah, mjomba.
Eh, mjomba.
Eh, mjomba sijui yuko wapi.
Ana amani kweli umeondoka, yuko peke yake.
Sasa kwa nini asiwe na amani na kati mimi na yeye ni
Mwaliko ilibidi umuhusu.
Labda sasa yeye ana ushikaji na LavaLava.
Okay.
Eh.
So far najua utakuwa umepata time ya kusikiliza EP mpya ya LavaLava. Hii ni safari mpya ya LavaLava by the way, akiwa kama independent artist. Naomba comment yako kutokana na EP ya LavaLava baada ya kuisikia.
Unyama sana. Kali sana. Alafu amekuja kitofauti na tulivyomzoea.
Okay.
Yeah.
Kuna chochote ambacho ulishiriki kumshauri LavaLava katika maandalizi ya hii EP?
Kwenye maandalizi hapana, ila kwenye kuja hapa tuliwasiliana na kuna vitu viwili vitatu nikaongea naye nikamwambia.
Mambo?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh.
Rasilimali ya taifa kabisa. How do you feel leo umealikwa kwenye yacht party ya LavaLava?
I'm feeling good, najisikia vizuri kuja kumsupport.
Okay. Ni ngoma gani ambayo umeipenda sana kwenye EP ya LavaLava?
Zote kali.
Zote kali. Kweli?
Eh.
Okay. So far ushikaji wako na LavaLava uko vipi? Maybe unajua LavaLava ni moja kati ya wasanii ambao hanaga ukaribu sana na watu wengi. Ila nimekuja kugundua kwamba pamoja na kwamba ukaribu huo haujawahi kuonekana kwenye social media, ana wana wengi sana ambao kama nyinyi ambao mmekuja leo kwenye jambo lake.
LavaLava ni mtu poa kama ulivyosema, ana washikaji wengi, anaelewana na kila mtu. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuje tumsupport.
Okay. Twiga umekuja peke yako bana.
Eh, nje na nimekuja na Muki hapa.
Ama namna? Muki. Sasa mtakaa peke yenu tu, unajua mali nazo.
Watu
Wasemaga haipendezi, unajua sometimes maua kukaa peke yake bila nyuki nao haipendezi.
Wengi humu.
Yeah.
Eh.
Basi sawa, nyinyi ndo wana wa LavaLava. Enjoy your time.
Sawa.
Niongee na tajiri hapa kidogo. Zangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Sana mzee wangu.
Bana, leo ni sikukuu yako LavaLava.
Sikukuu ya watu wote, ya mashabiki yako wewe Rick Media. Na watu wote leo sikukuu yetu. Umeona wengine wale kule tunaachi mbizi kwa mbona tunasubiri tusogeleane hapa tugusanishe yachi.
Yeah. Okay.
Kiwake mzee wangu.
Sawa, naamini LavaLava ulikuwa unakosa usingizi sana ukiwaza hii ni project yangu ya kwanza as independent artist. Natakiwa nipeleke kitu kizuri kwa mashabiki zangu. Siku hatimaye imewadia saa 6 usiku, mzigo watu wameupata. So far, nini ambacho umekishusha ndani ya moyo wako mpaka sasa?
Kwanza nimeshusha mzigo mzito sana kiuhalisia. Ujue tangu imetangazwa like LavaLava sasa hivi hayuko Wasafi rasmi. Ni kwa nini usingizi wangu kupata ni kazi, kwa sababu ilibidi sasa niwaje kuapprove watu kama mimi naweza nikajiendesha hivi nikafanya makubwa haya kwenye kiwango hiki. Alafu sasa kitu kibaya zaidi unatakiwa ufanye kikubwa kuliko ulipotokea. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa makubwa, lakini kwa mpaka tulipofikia hapa. Unajua kwa nini pumzi yangu imeshuka? Nyimbo zimetoka, lakini ukiuhalisia mpaka sasa hivi sijapata mtu aliniambia labda nyimbo hii mbaya, wanasema au nyimbo hii ndio imemzidi mwenzie. Watu wanagombana nyimbo hazieleweki, ipi kubwa ipi sio kubwa, zote zimekaa ni. Kwa hiyo mimi nimekaa naangalia waniambie ipi ni ipi. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni nyimbo. Unajua fujo zote, makelele, sijui nini unafanya, lakini mwisho wa siku nyimbo zikiwa mbaya kaka, shughuli imeisha.
Okay.
Yeah.
So far katika asilimia zako 100 ambazo uliziweka katika ngoma zako, asilimia ngapi zimeweza kufikia katika mapokezi?
Mimi mwenyewe kuna vitu vimenigeukia. Unajua kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nimezikingia kifua, tunagombana sisi kama team Bite Gang, hii nyimbo itaitika kwanza, hii itakuwa ya mwisho. Unajua mimi nyimbo nimekaa nazo sana. Tumekaa nazo sana, nasikiza kila siku.
Ikafika muda unaona nyimbo fulani unaipenda zaidi, nyingine uipendi zaidi. Sasa mpaka unaanza kuzipa numbers kama hii itakuwa ya kwanza, lakini mwisho wa siku imetoka. Unajua kwa watu kumbe ikitoka inakuwa mpya. Sasa ikishakuwa mpya watu wanaanza ile from the scratch kama hii ndo tunaipenda. Kwa nini mimi sielewi, nimechanganyikiwa bro.
Okay.
Nimechanganyikiwa, EP imekuwa noma, nimechanganyikiwa, mapokezi yamekuwa makubwa. Imagine nilikuwa hata hizi yachi, nilikuwa tuje tu discuss yachi moja, ikaja ya pili, yachi zikaja tatu. Bado watu wanalalamika. Kwa nini wengine hujatualika? Nikasema nimeweka sawa ma TikToker tutafanya, yaani nachanganyikiwa bro. Jambo limekuwa kubwa sana.
Okay.
Yes.
Najua ndani ya wasanii pia kuna mashabiki humo ndani ya wasanii wenzao. Simu ya nani ilikuwa ya kwanza kuita baada ya EP kutoka, baada ya kuisikiliza? Alikupigia simu, bwana mzee wangu, ulichokifanya humo ndani ni balaa.
Wengi, wengi sana, wasanii wengi sana. Like kina Meja, kina Dula, wasanii wengi sana wamenipigia simu, wengi sana.
Okay.
Na madam kwanza sio EP kutoka, ile tu makava na post, unaona kabisa makava tofauti. Mwenzetu mzee anataka, mbona unatutisha, umekuwa shetani? Yaani vitu vilikuwa bwana wananitia vibe wale. Wale wanatia mzuka wale. Kwa hiyo wasanii wengi wamenipigia simu, wengi sana. Yaani tangu tunaanza like kuweka tu na ile color, ile theme color ni yangu. Naanza kuweka sijui post yangu ya kwanza, sijui naweka cover, sijui naweka track list, watu wanasema noma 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 mpaka sasa hivi tufikia.
Okay.
Yes.
Sawa sawa bana, noma. Video tunaanza kuachia lini?
Video wataniambia wao, mimi nimeshoot karibia video zote. Mtakapoona nyimbo hii mwanaitaka zaidi naachia video, mimi sina noma.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, enjoy bwana, tusikuchoshe sana.
Ninja Kung Fu Master, I love you guys, Rick Media, Ninja.